Tulipata wageni kadhaa nchini. Sasa nimeona nilisema hili kwa sababu ya uzito wao. Na watu wanauliza maswali mengi. Sasa sitaki na nyinyi wawaulize alafu mpate taabu. Mwezi Machi mwaka huu tarehe 24, 25, 26 hivi tulipata ugeni wa rais wa China Xi Jinping. Xi Jinping. Sasa kuna mmoja alitamka hii tukacheka kweli kweli. Alipotamka sema Xi, sema hakuna Xi. Kishi ni Kitanzania hicho, wao ni Xi. Xi Jinping. Of course alipokuja pale alikuja kwanza kwa sababu maana alikuwa ameteuliwa tu kuwa rais. His first drop was in Tanzania. Nadhani kidogo hiyo ikawatisha wakubwa huko sasa, hawa wakubwa huko wanatutoa jasho. Wameanza tena na Afrika tena vimbwanga, haiwezekani. Kama kuja pale kwa tumesaini mikataba naye 17. Mikataba mbalimbali. Hilo nalo likaleta maneno kweli. Mikataba yote haiwezekani. Yote ya nini? Nini? Lakini it was with good intentions kwamba watu wale wamedhamiria kwamba wanataka kusaidia bara la Afrika na lenyewe litoke hapa lilipo liende mbele. Sasa watu tunaulizana, ni kusaidia au ni kujisaidia? Sasa hilo wameacha kwa kila nchi itafanya tafakuri yenyewe ione unachokichukua ni kukusaidia au wakubwa wanajisaidia. Ukweli ni kwamba they have the money na wao wangependa kuziwekeza, na si comfort tulipata sasa, mbona wakubwa wenyewe wanakwenda huko kwa kuchukua, ninyi mnaogopa nini? Tena wale wakienda kuchukua, sasa sisi twende tukachukue, ambao tunaweza tukajua tunakwenda kufanyia nini. Kwa hiyo tukasema tusiogope. Lakini pengine katika baadhi ya makubaliano niseme tu moja ambalo kwetu sisi tunadhani tukifaulu ni zuri sana, ni ujenzi wa bandari mpya ya Bagamoyo. Yeah. Bandari mpya ya Bagamoyo. Bandari ile wanadhani itakuwa ni kubwa, kina chake ni zaidi ya futi 14, kwa inaweza kuruhusu meli kubwa ziweze kuingia pale bila tatizo lolote, kitu ambacho kitatuongezea sana unafuu sana wa kupokea bidhaa, lakini kusafirisha bidhaa vile vile. Itapunguza congestion pale Dar es Salaam, lakini kubwa zaidi tunaamini DRC, Rwanda, Burundi sasa wanaweza na wenyewe wakajisikia comfortable kwa sababu watakuwa na uharaka wa bidhaa zao kutoka. Kwa hiyo ni moja eneo ambalo tulikubaliana nao. Lakini vile vile wamekubali vile vile kutupa fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara ambazo wanataka waziunganishe na bandari. Maana sasa hivi pale tuna kazi kubwa sana, hata bandari ya Dar es Salaam tu ile tabu kweli. Kwa hiyo pale tuna barabara itakayounganisha bandari na reli ya kati, maana ndio ugomvi wetu ulipo pale. Tunafanyaje ili tuweze kuwa na barabara ya uhakika ambayo bidhaa zikitua ziende straight kwenye bandari, amini kwenye reli ya kati. Mwezi Julai mwaka huu kaja Rais Obama. Watu wakasema anakuja kujibu mapigo tu. Na huyu mmoja alikuja hasa kwa ajili ya kusaidia bara la Afrika kiuchumi. Obama alipokuja akasema nataka nije niwashe Afrika kwa umeme. Power Africa. Kuja na thrust ya umeme, nishati ya umeme kwa bara la Afrika. Alipokuja Obama, pamoja na kwamba he was talking of Power Africa Initiative, lakini ana nchi sita tu kichwani ambazo alisema anze nazo. Katika nchi sita Tanzania ni mojawapo. Wamechagua Ethiopia, Ghana, Nigeria na Liberia. Kwa hiyo you can see upande huu wa East Africa ni sisi tu. Na hiyo si nzuri, si jambo jema. Jambo jema hata kidogo. Jirani wamenuna kweli kweli. Wengine wanajua anatoka jirani pale, sasa kwa nini anakwenda huko anaacha kwetu hapa na kwa Kitambo kidogo, lakini sisi tumesema sisi hatukumpangia, alipanga yeye mwenyewe. Lakini utaona upande wa Afrika Magharibi kule wana nchi tatu: Ghana, Nigeria na Liberia. You can see concentration yao ya mind iko wapi. You can see why. Hapa kwenye Horn of Africa wamechagua Ethiopia. Kwa maana yake ni kwamba kwa kweli kwa miradi ambayo tunaifanya lazima tufanye vizuri ili waweze kutukubalia kwamba kweli we are doing something good. 1 mpaka 3 Julai Bush. Hey, naye kaja. Naye pale. Tony Blair tarehe 23 Julai naye alikuja. Juzi hapa kaja waziri mkuu wa Thailand. Naye amemaliza ziara yake amerudi. Sio tu rais mstaafu Bill Clinton na yeye tulikuwa naye pale. You can see mambo si madogo huko nyumbani na maswali ni mengi sana sana sana. Lakini mimi nadhani kubwa niseme tu kwamba imetusaidia tu kuzidi kuimarisha jina la Tanzania kwa ujumla wake, lakini kubwa zaidi ni impact ya ziara za viongozi hawa kwenye uchumi kwa ujumla, kwa sababu wengi wamekuja na delegation ya business people na wawekezaji na nini na nini, so that gives us room vile vile ya kutouch base nao. Lakini ujio wao vile vile umetusaidia sana kupropel image ya Tanzania hasa kwenye utalii, na we are looking forward kwamba tukitumia vizuri tunaweza tukafanya vizuri sana in the next 1 or 2 years kwenye eneo hili la utalii. Tumejifunza kwamba maendeleo yanahitaji usimamizi wa karibu sana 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 sana. But what the government has done, tunajua kuja na initiatives nyingi, interventions nyingi, lakini this time Rais ameamua aunde kitu kinaitwa President's Delivery Bureau. Ni dhana ngumu kidogo, lakini tumeianza. Kwa hiyo tayari tumeshaanza, tumeshampata CEO mwenzetu mmoja anaitwa Omar, ana exposure kubwa sana huyu bwana. Sasa unit ile itakuwa chini ya rais mwenyewe, okay? Na kazi yake wakilala wakiamka ni kufuatilia miradi yote ya maendeleo ambayo tumeamua kwamba within that given year lazima itekelezwe. Kwa wanaohakikisha kwamba inatekelezwa ni hiyo President's Delivery Bureau. Kwa hiyo ilibidi tuamue sasa tuanze na wizara zipi. Kwa tukachagua wizara sita. Tumechukua kilimo, uchukuzi, nishati, elimu, maji pamoja na ukusanyaji mapato. 6 ministries. Ni program ya miaka 3. Na mwaka wa kwanza ni kwenye budget hii tulianza nayo. Sasa ngoma iko wapi? Kwenye utaratibu huu kila wizara itakuwa na unit yake. Na kwa sababu miradi mingi inatekelezwa kwenye mkoa, imebidi wizara zitouch base na mikoa vile vile, na wenyewe wahakikishe wana unit vyao. Miradi ile yote ambayo imeainishwa kwamba mwaka huu lazima tuitekeleze, we have got to fulfill that promise. Sasa walichofanya, walipata wataalamu wa kila aina, wakawaweka Kunduchi pale for 6 weeks kwa makundi yale sita, wakachambua, wasomi walikuwepo pale, practitioners na wengine, tuambieni ili wizara ya elimu itoke hapa ilipo, what are the essential things that we have to do. Wakafanya ili tuweze kufikia malengo haya, mnatuambia tufanyeje? Wakafanya. Mimi nimekwenda pale, makamu amekwenda na rais amekwenda, tumeenda kupita kujifunza. Baada ya pale, mawaziri wale wakaja mbele ya rais, wakaapa kila mmoja, sema rais, baada ya kuwa tumekamilisha kazi na kuhakikishia yale yote ambayo tumeyakubali kule, mimi I will take responsibility, make sure kwamba yanatekelezwa, provided your government gives me money kama tulivyoomba. Are you sure if I give you money you will do this? Yes sir. Okay, fine. Kwa hiyo mawaziri wale sasa na wao wakaona, kabla yeye mambo hayajamwangukia pabaya, Na wao wakashuka kwa makatibu wakuu wao, wakashuka kwa marasi wale wa mikoa kwenda na wenyewe kufikisha ujumbe ule na kuwataka na wenyewe walitake up jambo hili mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa kweli tumekwenda vizuri. Sasa nikitoka hapa narudi, lakini kituo changu cha kwanza kwanza ni kukutana na wizara zile sita. Maana rais ameniambia anataka kuanza kazi kama tulivyokubaliana, maana hii ni August. Kazi yake ni moja tu, ile timu yake ile wana kitu wanaita score sheet, na yako maswala ambayo Omar na wenzake watakuwa wameandaa. Dr. Omar Issa ni mtu mmoja ambaye kwa kweli baada ya kukutana naye nilimheshimu sana. He seems to have been very versed na mambo mengi. Kwa hiyo anapimwa waziri kwa kile alichomwahidi rais kwamba he is going to deliver. Wataanza, Mr. Pinda, ilitakiwa by now huo umefanya haya. Tell us umefikia wapi? Unajua nilikwenda kwa waziri wa fedha akaninyima pesa. Tell us where have you reached? Maana ukienda pale si mahali tena pa visingizio. Ni mahali pa kwenda kutoa majibu. Kwa hiyo wao watakurank, ile timu watakurank, kila mmoja kwa namna atakavyokuwa. Na Pinda atasema this means a 0, mwingine atasema 2, maybe minus 0 kama ipo. So you are just no good. You've done nothing. So kwa hiyo kamekuwa kidogo kagumu kazoezi haka, lakini tuna appreciate kwamba kama tutajitahidi kweli kufanya vizuri katatusaidia sana. Eneo la pili ambalo tunataka kucapitalize nalo sana ni madini. Madini bahati nzuri tunayo ya kutosha. Mkaa nimeona unajitokeza kwa wingi, uranium ile imejitokeza nao kwa wingi. Wacha sasa dhahabu ambayo tunaendelea nazo kule tunahangaika nazo na madini aina nyingine mbalimbali. Zote hizi kwa kweli zinatoa mchango mkubwa sana kwa sasa, na sisi tumesema tutaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi ili kuhakikisha kwamba mambo yanatuendea vizuri. Bandari tuna kama nilivyosema iko ile ya Bagamoyo ambayo tunaendelea nayo, lakini Dar es Salaam yenyewe pale napo we made a big some improvement sana thanks to Dr. Mwakyembe. Nadhani wengi mnamuona mnamsikia. He's done a good job. Of course moja ilikuwa ni kutikisa tu management pale. Maana vitu vingine ni watu. Tikisa kidogo, kibadili kidogo, things move. Kwa hiyo sasa hivi tunachoweza kusema kwamba there is a big, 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 big difference now kwenye bandari ya Dar es Salaam. Na hata nyinyi nadhani wale mtakao mmepeleka peleka vitu karibuni pengine mtakubali kwamba kuna jitihada kubwa zimefanyika pale. Lakini tumemwambia asichoke. Na mimi nimemwahidi kwamba nikitoka huku nataka tuitishe kikao kimoja na yeye na timu yake zote zile zinazohusiana na bandari, tuendelee kubanana. Maana juzi nilimwandikia barua kwa kweli kumpongeza for the good work he's doing. Why? Kwa sababu niliona gazeti moja la Kenya linalalamika kweli kweli. Unajua sasa Dar es Salaam imetuzidi, ime pick up sasa ile nafasi yetu ya Mombasa. Nikamwambia na bado mpaka mtoe machozi ya damu ndio mtajua kwamba tuko serious. Ukiona Kenya wanaanza kupiga kelele hivyo, then ujue kweli wamekabwa kwa vizuri sana. Tuna mradi sasa wa bandari nini mnaita gati namba 13 na 14 ambao lazima na yenyewe ijengwe ili iweze kupokea meli kubwa. Tulishakwenda mbali tukapata na watu kabisa kufanya kazi pale, lakini baadaye ikaonekana kama kaufisadi kaliingia ingia hivi akatuletea makelele, ikabidi turudi nyuma. Lakini baadaye tena tumekubaliana sasa kwamba let's go ahead, ila sasa tufuate utaratibu mzuri. Otherwise ni shukuru sana kwa kuniwezesha angalau kuja kuzungumza na nyinyi. Kaka Sheki, waziri wenu wa maliasili na utalii, is doing a very good job also. Is well exposed, yule mwanaume mzuri sana. Unajua kakaa nje huko inatusaidia bwana. Amerudi pale, is pushing that thing vizuri sana. Vizuri mno. Na ndio maana mnaona kuna a lot of drive. Maana hapa walikuwa wananiambia wataalamu wangu hapa kwamba tayari haya. Wananiambia kwamba kipindi cha 2012-13 jumla ya mapato yaliyokusanywa kutokana na tozo ya maendeleo ya utalii na leseni mbalimbali za biashara utalii hadi mwezi Machi 2013 almost 2.7 trillion. Utalii tu. Which is very good. Haya. Alafu ananiambia 2008 watalii walikuwa 770,000. 2009 wakawa 714,000.
2010 wakapanda 782,000. 2012 wakaenda 867,000. Mwaka jana walifika 1,077,000. Na mwaka huu tumecheka na naambia nataka baada ya wazee kuja Mchina, Marekani, nani nani, anasema I want to drag this bloody thing at least pate 1.5 million. It's possible, tunaweza kabisa. Kwa hiyo sorry, I've taken a bit of your time, lakini ni kwa sababu na mimi nilikuwa